Ikatokea kuna uwepo wa uandikaji wa wosia, ikatokea kuna shinikizo ambalo likafanya yule mwandikaji wa ile wosia akawa ameshinikizwa asiwaweke wale watoto.
Wosia.
Je, sheria inaelekezaje?
Wosia huo ni batili, sio halali.
Not valid.
Wosia unatakiwa uandae na kuandika mhusika akiwa anafanya kwa hiari yake yeye mwenyewe, pasipo kulazimishwa, pasipo kushawishiwa, pasipo kuahidiwa kitu chochote, na vile vile anatakiwa aandae na kuandika wosia huo akiwa ni mtu mwenye akili timamu na ni mtu mzima. Kwa hiyo kama wosia umeandikwa kwa kushinikizwa, under due influence au under duress, huo wasia ni batili na unaweza ukauchallenge au ukaujengea hoja mahakamani kusema kwamba ni kwa sababu msingi wake ulikuwa ni wa mwandika wosia, msingi wake ameandika wosia huu kwa kulazimishwa kwamba huu wosia uelekeze kuandika hivi badala ya kuandika hivi.
Kutakuwa kuna uhitajiko wa kuandika proof kwamba kwa nini umesema ni batili, kwamba shinikizo lilitokea wapi, lazima ziwepo evidence au inakuwaje?
Yeah, ushahidi ni muhimu katika hilo, na wakati mwingine ushahidi sio lazima uwe wa maandishi kama umeandika, lakini ushahidi wa mazingira unaweza kuthibitisha hali kadhalika kwamba mhusika ameandika wosia huu kwa shinikizo. Ushahidi wa mazingira unaweza ukaonesha hivyo, lakini ushahidi wa kusikia, mtu anaweza akamsikia kwamba huyu na huyu wamemsikia wakimlazimisha huyu aandike wosia kwa matakwa haya na haya na haya na si kwa hiari yake. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikajenga hoja kuhusu uhalali wa wosia husika.
Kwa hiyo hearsay evidence inaweza ikawa inahusika kwenye kuproof wosia husika.
Kitaalam tunasema hearsay evidence is not an evidence, lakini kitaalam kwenye masuala ya law evidence kuna kitu tunasema corroboration. Corroboration maana yake unaunganisha dots, unaunganisha yale matukio, ule mtiririko. Kwa mfano, kwa hiyo scenario ambayo unanieleza, bwana alikuwa na mkewe, wakati wanaachana watoto walikuwa tayari wana umri wa kisheria wa watu wazima. Sasa ikafika mahala bwana yule akaandika wosia, lakini wakati anaandika ule wosia alikuwa na tayari amekushaoa mke mwingine. Sasa utaona ushahidi wa mazingira, kwa kuwa tayari ana mke mwingine anaishi naye, na yule mke mwingine anajua hizi mali ni za baba, pengine hata hizo hati ziko kwa jina la huyo baba ambaye anaishi naye, si ndio? Sasa katika mazingira hayo, mama kwanza anakuwa na tamaa ya ile mali kwamba huyu mzee akifa hizi dokumenti niwe nazo na mimi ndio mkewe naishi naye, kwa kigezo cha kwamba yule ameshaachwa kwa taratibu za kisheria. Kwa hiyo katika jicho la sheria, yule mke wa kwanza aliyeachwa tena si halali na ameacha watoto. Sasa mimi natengenezaje mazingira? Nafanyaje? Mazingira atakayoyatengeneza ni kwamba atengeneze wosia. Sasa tunajiuliza, huyo baba anayetengeneza wosia dhidi ya hiyo mali ambayo amechuma na mke wa kwanza, ametengeneza kwa hiari yake mwenyewe akiwa na akili timamu bila kushawishiwa ama kulazimishwa? Sasa katika mazingira kama hayo ndiyo tutaanza kujiuliza, mpaka anaandika huu wosia ameuandika wapi? Sijui unanielewa.
Hapo nimekuelewa.
Sasa hivi anaishi na nani? Kama swala ndio hilo swala la kuandika wosia, kwa nini asiandike wosia ule kwamba kwa kuwa mke wangu tunaachana, mimi naandika wosia kwa sababu si ataweza kuolewa na mwanaume mwingine? Ikiwa ule baba amefariki, yule bwana akiingia ndani ya hiyo nyumba, naye si atakuwa sehemu ya hizo mali? Sasa yule baba si atakuwa na hofu, nilichokichuma kwa ajili ya watoto wangu, pengine baba ataki misuse, hata atafanya squandering kitu kile, watoto wangu watakikosa, si ndio? Sasa ili kulinda haki ya mali hii ya watoto wangu, mimi naandika wosia kwamba nitakapokuwa nimefariki, Mungu akinichukua, mali zote zilizopo hapa zitamilikiwa na watoto wangu fulani na fulani na fulani na fulani.